Na mtazamaji, cha kwanza kabisa naweza kusema heri ya siku ya mkulima maarufu kama Nane Nane, na kukaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tunakuletea katika viwanja hivi vya Dr. John Malecela kutoka hapa Nzuguni Nane Nane jijini Dodoma. Na sasa nipo katika banda la taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania TOSCI. Hawa pia wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha basi mkulima wewe unapata mbegu iliyokuwa bora ili kuepusha wakati mwingine malalamiko, sio kapeleka mbegu shambani huko alafu unasema mbona sijapata. Hapana, hawa ndio wana jukumu hilo pia la kuhakikisha wanakuletea mbegu iliyokuwa bora zaidi. Ninaye daktari hapa, nitazungumza naye angalau kidogo tu tuweze kufahamu majukumu ya TOSCI kwa kupitisha wewe uweze kufahamu. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Dr. Nora Elisamia Limo. Natokea katika taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania, ndio katika banda letu hili la Nane Nane. Kwanza kabisa tuweze kujua taasisi hii imetokea wapi. Taasisi hii iko chini ya Wizara ya Kilimo na ni taasisi moja inayoshughulika na udhibiti wa ubora wa mbegu Tanzania. Yaani tuna maono kwamba mkulima yeyote aweze kufikiwa na mbegu zilizothibitishwa ubora ili kwamba aweze kupata tija katika uzalishaji wake, lakini sio tija tu, aweze kupata mavuno ya kutosha, aweze kupata chakula na kipato. Kwa hiyo jukumu kubwa tulionalo ndio hilo, ndio ikiwa kama vile ni vision au maono makubwa ya taasisi hii chini ya Wizara ya Kilimo. Tukiendelea zaidi, nataka niwaambie watangazaji wanaotuangalia sasa kwamba tunawakaribisha katika banda letu hili la TOSCI hapa Wizara ya Kilimo, Nane Nane Nzuguni Dodoma. Tuko hapa mubashara kabisa, lakini pia wakipita watajifunza mengi. Watajifunza namna ya kutambua mbegu bora, watajifunza namna ya kutumia fursa ya kuzalisha mbegu bora ili kwa ajili ya kuongeza wao kipato pia. Lakini watakutana na vitu vingi mahali hapa, namna gani tunadhibiti huo ubora wa mbegu. TOSCI kama TOSCI tuna majukumu mengi, na lakini tukianzia la kwanza kabisa, taasisi hii imejikita kuona kwamba tunasajili aina mpya za mbegu. Tunasajili namna gani? Tuna majaribio ya umahiri, lakini tuna majaribio ya utambuzi. Tutambue hii mbegu kwamba haijawahi kutokea tena. Kwa hiyo tunaweza tukaipa kibali sasa baada ya kupata majaribio ya utambuzi kwamba inaweza ikafaa, basi kama ni mbegu ikawa ni mbegu mpya. Sio hicho tu, lakini majaribio ya umahiri kuona kwamba inafanya vizuri katika eneo gani na wakulima wanaipenda katika kona gani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, tukishamaliza majaribio hayo tukaona kwamba hii mbegu inafaa, basi tunaipa cheti iendelee kutumika kama mbegu. Lakini pia tunasajili wafanyabiashara wa mbegu, tunasajili wazalishaji wa mbegu, tunawasajili. Tukishawasajili tunaenda sasa kwenye tunawapa na mafunzo. Mafunzo yale tunawafundisha namna ya kupanda mbegu bora. Huwezi ukaanza tu from nowhere unaanza kupanda mbegu ukaona kwamba unaweza ukatoka. Hapana, lazima ufike TOSCI uweze kupata mafunzo kwa ajili ya kuzalisha mbegu bora, kwa sababu kuna aina ya utenganisho. Mbegu kama mbegu hazizalishwi kama mahindi ya kawaida. Kuna utenganisho. Mfano mahindi tunatenganisha kwa hatua, kwa mita 200 kuzunguka eneo lile ambalo utapanda mahindi. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaweka utenganisho kupanda zao lingine lisilokuwa mahindi katika hiyo mita 200 kuzunguka hilo shamba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima uvifahamu. Kuna sheria ya mbegu inayoeleza kuhusu uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima uje TOSCI tukusajili ili uweze kufanya nini? Ili uweze kupata mafunzo yatakayokusaidia kuwa mzalishaji wa mbegu. Tukishaweza kumsajili huyu mzalishaji wa mbegu, basi atatuambia shamba lake liko wapi. Kwa hiyo tutakwenda kulikagua shamba lake katika sehemu ambayo ametuelekeza. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anaweza akatuelekeza mahali anapolima, mfano analima Mpwapwa. Kwa hiyo atatuambia location ya Mpwapwa iko wapi, karibu na kitu gani ambacho kitaweza kutusaidia kukijua kwa haraka, labda karibu na taasisi fulani. Kwa hiyo tunaweza tukajua namna hiyo, tukamfuatilia. Na tukamfuatilia shambani, tunaenda kujiridhisha kama hiyo mbegu kweli ni mbegu kulingana na mafunzo ambayo tumempa. Lakini sio hiyo tu, tukimfuatilia shambani tunakwenda mara tatu kama mahindi tuna ya OPV, tunakwenda kwanza mara ya kwanza mahindi kabla akiwa katika vegetative stage, kabla hajafika kwenye goti, tunaangalia, je, hii ni ile mbegu ambayo Mbegu mama tulimwambia akachukue, maana lazima tukuelekeze kama wewe ni mzalishaji wa mbegu, wapi utapata mbegu mama. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unatakiwa kwenda taasisi ya utafiti wa kilimo, ndio utakwenda kupata TARI, utakwenda kupata mbegu mama. Lakini pia ukishapata hiyo, sisi tunakuja shambani mara ya kwanza, tulisema katika vegetative stage, lakini pia tunaenda mara ya pili baada ya maua. Yale maua yanapotokea tunaweza tukajua kwamba aha, hii mbegu itakuwa mbegu salama. Lakini kama maua haya yakawa yana shida, basi tutaweza kukuambia kwamba hii mbegu haitaweza kuwa mbegu. Kwa hiyo tunaweza tukasitisha pale uzalishaji wako wa mbegu. Lakini kama umezingatia tulichokuambia, basi na sisi tukafika shambani tukaona kwamba ni sawa kile ambacho tumekuambia, kwamba hakuna maotea, kwamba liko shamba ni safi, halina magugu, halina magonjwa, halina chochote ambacho kinaweza kikakinzana na uzalishaji wako wa mbegu, basi sisi na tukiangalia na isolation distance yenyewe, basi tunakupa tu nafasi uuze kama mbegu. Tukitoka hapo hatujamaliza bado, tunakwenda tena kwenye ghala lako, tunachukua mbegu. Zile mbegu tunazipeleka maabara. Maabara yetu ni kama hizi zilizo mbele yetu, tunaziangalia uhalisia wa mbegu. Je, katika zile mbegu ni mbegu hii kama ni T105, ni kweli T105, ganda lake, aina ya mbegu, je, ukubwa wa mbegu, gunzi lake, je, ni namna hiyo? Tukijiridhisha kwamba ni halisia, na pia tunaangalia kama imeambatana na uchafu. Kama ule uchafu utavumilika, ni asilimia kidogo sana unavumilika. Maana tayari huwa tunakuaga na sheria zetu za mbegu zinazotusaidia sisi kujua asilimia ngapi ya uchafu. Kama imekuwa chafu sana, tunakwambia rudisha tu, huwezi kuuza kama mbegu. Ina maana hauko serious, utatuletea shida. Kama ina magugu, mbegu za magugu, tunakwambia hatukuruhusu uuze kama mbegu.
Naam, uzalishaji wetu wa mbegu uko kwa kiwango gani? Bado tunajitosheleza sisi ndani ama bado tunaendelea kuagiza pia nje ya nchi?
Asante sana. Nilikuwa naendelea kumalizia kwamba katika safari yetu ya kudhibiti ubora wa mbegu, tukishatoka shambani tunaenda maabara sasa. Maabara tunaangalia asilimia ya uotaji. Na kuja kwenye swali lako kwamba kama tumetosheleza mahitaji ya mbegu Tanzania. Kwa namna moja au nyingine, mahitaji ya mbegu kwa mwaka ni tani 127,000 ndio zinazohitajika kutosheleza Watanzania katika uzalishaji wetu. Lakini mpaka sasa tumefika tani 78,742.03. Kwa hiyo bado hatujafikia kile kiwango ambacho kinatakiwa kwa Tanzania tukutosheleza hizo mbegu zinazotakiwa Tanzania. Hatujafikia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunataka kuona kwamba hii ni fursa sasa kwa wale wazalishaji wa mbegu, kwa sababu bado uzalishaji haujafika katika lengo. Kwa hiyo wale wazalishaji wa mbegu waendelee kupaa nini? Kuongeza nguvu katika uzalishaji wa mbegu, na wale wazalishaji wa mbegu wapya waje, tutawapa mafunzo ili waweze kuchukua hiyo fursa katika uzalishaji wa mbegu.
Asante sana mtazamaji, huo ni muktasari tu ambao tumepewa kuhusiana na uzalishaji wa kudhibiti mbegu pia kutoka kwa daktari pale, lakini naye mtaalamu hapa ambaye tutazungumza naye pia mawili matatu tuweze kufahamu wanapokuwa wanazikagua mbegu zenyewe na ili ziweze kwenda kwa mtumiaji kule, nini hasa zaidi wanachokizingatia. Karibu zaidi, karibu sana na tunaomba utambulisho wako alafu tuzungumze.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Zera Mwankemwa, ni mkuu wa sehemu ya ukaguzi wa mbegu, nimetokea TOSCI makao makuu. Kwa hiyo kama TOSCI ilivyo ni taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania, na jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbegu bora. Sasa ili iweze kupata mbegu bora, uko mchakato wa udhibiti ubora ambao lazima tufate kama taasisi ili kuhakikisha mbegu bora inapatikana. Jambo la kwanza katika usajili, mbegu mpya inapogunduliwa na watafiti ili iweze kutumika na wakulima, manake lazima ipitie TOSCI tuhakiki sifa ambazo mtafiti amesema zipo kwenye ile mbegu. Kwa hiyo tutaipanda, tutaangalia kama zipo, kama zipo manake tutaipendekeza kwenye kamati maalum za kutoa mbegu mpya ili iweze kutolewa. Lakini Waziri mwenye dhamana kilimo ndo huwa anairuhusu au anairasimisha mbegu iweze kutumika. Kwa hiyo ikisha rasmishwa sasa, maanake itasajiliwa kwenye daftari la taifa la mbegu. Ikishasajiliwa maanake imeruhusiwa matumizi hapa nchini. Jambo la kwanza, wazalishaji lazima tuwape mafunzo ya uzalishaji wa mbegu kwa kuzingatia kanuni na sheria za mbegu. Jambo la pili, lazima tufanye ukaguzi wa mbegu shambani kuhakikisha kwamba vile vigezo walivyofundishwa vinafuatwa. Baada ya pale, tutachukua sampuli kwa ajili ya kupima vipimo vya maabara ambako huwa tunapima uhalisia, kwa maana kwamba mbegu inapaswa iwe halisi, isiwe imechanganyika na mbegu za mazao mengine, mbegu za magugu, uchafu mwingine wowote, manake mkulima apate mbegu halisi kama jinsi ilivyo, ikiwa safi. Jambo la pili, tutapima uotaji. Mbegu bora inapaswa iote. Kwa hiyo tunapima kuangalia inaota kwa kiasi gani. Kwa kama viwango vya uotaji vimepita, mbegu inaruhusiwa kuendelea. Kama viwango viko chini, manake hiyo haitafaa kutumika kama chanzo cha mbegu. Lakini jambo la tatu, huwa tunapima unyevu. Mbegu inafaa iwe na unyevu stahiki. Unyevu utakapokuwa mwingi, mbegu itaoza, lakini pia ukipungua, mbegu itakauka, na ikikauka kwenye kiini, manake haitaenda kuota. Lakini jambo la nne ni afya. Mbegu inapaswa isiwe chanzo cha kusambaza magonjwa ambayo labda hayapo nchini au kupeleka magonjwa maeneo ambako ugonjwa haupo au upo kwa kiwango kidogo lakini unaenda kuzidisha.